Hivi ushawahi kujiuliza wewe upo kwenye kundi gani la watu? Sasa leo tutajifunza aina tatu za watu ambao wanapatikana kwenye jamii zetu, na kila aina ya mtu huwa na sifa zake, madhaifu yake. Ila aina ya tatu ni muhimu sana kuijua na kushauri. Ukiishi hiyo aina ya tatu ya watu na sifa zake, utafika mbali sana kwenye maisha yako. Sasa aina ya kwanza ya watu ni wale watu ambao wanapata wazo, wanalianza kulifanya, ila baadaye wana stop kulifanya hilo jambo. Hao ni watu ambao msukumo wa ndani uliwapelekea kufanya hilo jambo. Inawezekana ikawa biashara, ikawa kipaji chake alichokuwa nacho, msukumo wa ndani ulimforce afanye hicho kitu, ila baada ya maisha kwendaenda, ule msukumo wa nje, maneno ya watu, kashwa tamaa na kujiona yeye ni dhaifu, kapelekea yeye kuachana na hilo jambo kulifanya. Aina pili ya watu ni wale watu ambao wana wazo ila hawataki kabisa kulifanyia kazi. Hii ni aina ya watu ambao ndio wanaweza kupata kitu cha kufanya, lakini wenyewe wanaafektiwa sana na msukumo wa ndani na wa nje, kwa kujiona yeye jinsi alivyo, udhaifu wake, na kudhani kwamba jinsi nilivyo siwezi kufanya chochote, siwezi kufika mahali popote. Na hawa watu huwa huishia sehemu mbaya sana. Unaweza kusema katika hawa watu bwana, asilimia kubwa sana huishia katika umaskini. Na aina tatu ya watu ambao ni muhimu sana ni wale watu ambao wanapata wazo na wanalifanya kwa mwendelezo bila kuchoka, bila kukata tamaa. Haijalishi wanakutana na changamoto zipi za maisha, haijalishi wanakutana na matatizo yapi ya maisha, wenyewe wanasimama katika msimamo wao. Naweza nikasema hawa watu, aina hii ya watu ni watu wenye misimamo yao, hawaendeshwi na maoni ya watu, hawaendeshwi na hisia za watu. Nikutolea mfano mdogo ambao unawezekana ukakujenga na kukufanya uwe imara zaidi. Before, wakati naanza kufanya inspiration, nishawahi kutana na changamoto kwamba mwanzoni, by the way, always mwanzo unakuwa ni mgumu sana, na nilifanya hivi kutokana na changamoto yangu ya nilikuwa sijui kujielezea. Sasa nilitumia hiyo fursa ya kutaka kujua kujielezea, ili mradi nijirekodi niwe na post. Sasa watu waliokuwa wananizunguka walikuwa wananikatisha tamaa, wanasema kwamba utamshauri nani wewe? Lakini namshukuru Mungu, kutokana kukatishwa tamaa huko huko, nao walikuwa wananipa njia sahihi. Walikuwa wananiambia video zako hazina ubora, maneno mengi sana nilikuwa naona, lakini mimi mwenyewe nilikuwa naamini kwamba ninachokifanya ni kujisaidia mwenyewe kwa ajili ya kujiimprove mwenyewe, nijue kuongea. Sasa end of the day nilivyokuwa naamini najisaidia mimi mwenyewe, kumbe nilikuwa nasaidia watu wengine. Ilipelekea kwamba kipindi ambacho nikaa kimya sirekodi chochote, watu wananitafuta, Sylvester, mbona sioni chochote ukirekodi? Mbona sioni hali yote urekodi?
Tafuta hizi hapa.
Sasa baadaye nikawa najiona kwamba nina kitu ndani yangu, nina kitu cha kufanya.
2024. 2024. Kuna ambayo hii hapa hii inalipa tarehe. Hizi hakuandika tarehe.
Nikaamua kuamua sasa kufanya dhahiri sana.
Sawa, lakini ziangalia kwa sababu jana tumetafuta nyingi. Kwa
Haikuwa rahisi mimi kuanza tu kufanya.
tafuta hizi hapa.
Nilikutana na changamoto nyingi sana za kunikatisha tamaa, za kukejeli, maneno ya ovyo.
Sawa, hii ni mshahara ambao kalipwa. Kuanzia mwezi wa moja kuja huko. Lakini ilikuwa inalipa mishahara Sawa.
Unajua kuna watu wengine ambao unaweza kufanya kitu kizuri, lakini hicho hicho kitu kizuri wakakifanya wakakichukulia katika mtazamo hasi, mpaka kukupa majina ambayo sio mazuri.
Hizi Sasa mlichukua kama hivi, kama hivi. PV kama PV au? Sasa jana mimi nilichukua kama Kuna safari moja lina malipo.
Ila sikukata tamaa. Hata wewe naenda kukushauri kwamba kile kitu ambacho unataka wewe ukifanye, amua kukifanya leo.
Lina malipo na nini?
Usikate tamaa, simamia msimamo wako.
Pigie mwenyewe swali gani ndio
Usiangalie maneno ya watu wengine, angalia kile kilicho ndani yako, ndicho kitachokufanikisha na ndicho kitachokufanya ufikie malengo yako. Sijajua wewe upo katika aina gani ya watu. Unaweza ukashusha komenti yako. Usisahau kulike, kunifollow, kushare video hii ili watu wengine wajifunze. Be motivated.